Jeshi la polisi limefanya kazi nzuri baada ya Christmas na mpaka sasa tumekamata mfano tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 11 katika kijiji cha Mkoka, kata ya Mkoka, tarafa ya Nzoisa kule wilaya ya Kongwa, jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi cha ujangili KDU wamekamata ngozi tatu za mnyama wa chui aina ya chui, lakini pia vipande 6 vya ngozi hiyo hiyo aina ya chui, mnyama aina ya chui, ambavyo jumla watuhumiwa watatu wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Amekamatwa mtu mmoja aitwa Yohana Tabu, huyu ni miaka 35, mkulima na mkazi wa Nzoisa Kongwa, na wa pili anaitwa Abdalla Mbwana, huyu ni miaka 34, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kitego Kongwa, na watatu anaitwa Emmanuel Hudson, miaka 30, huyu ni mkazi wa kijiji cha Edobo Morogoro, na watatu na wa nne ni Suzana Shauri, miaka 35, mkulima wa kijiji cha Nzoisa, kijiji na kata ya Nzoisa wilayani Kongwa. Hawa walikuwa katika mipango ya kuuza ngozi hizi za chui. Hii ndio ngozi ya chui mnayoiona, ziko tatu. Ziko tatu, na nyingine hii imefungwa na nyingine mnazoona, hizi ni ngozi za chui. Wito wangu niwaambie kwamba Dodoma si mahali salama. Watu wasije akaja kafanya uhalifu hapa Dodoma. Dodoma ni mahali salama na tutahakikisha tunapalinda kwa gharama zozote. Watu waache kuishi maisha ya upatu. Upatu ni uchapa ya maisha ya karata. Yaani hawaone, pamoja na juhudi za polisi zinazofanyika ukapambana ujangili wa kupoteza rasilimali za serikali, lakini bado watu wanafanya matukio ya namna hii. Kwa Dodoma waachane na vitendo vya namna hii, hawatakuwa salama. Lakini sambamba na hiyo, bado tumeendelea kufanya kazi nzuri. Tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana majira ya saa 6 za mchana tumemkamata msanii mmoja kwa jina la maarufu anaitwa Rashidi Abdul Makwiro maarufu Chid Benz. Huyu amekamatwa maeneo ya Coast Street akiwa na madawa yanayodhaniwa kuwa ni ya heroin, na alikuwa na wenzake watatu. Matukio hili linapelelezwa na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Kwa hiyo tunasema wasanii waachane na tabia hii ya kujihusisha na madawa ya kulevya. Hili tukio ni baya, lakini pia usanii ni kuburudisha na kuelimisha, lakini waachane na hii, haitawasaidia. Kwa hiyo tunahakikisha tunashughulikia yote anayekuja kuuza madawa ya kulevya hapa Dodoma atakwenda na mkono wa sheria. Hatuna huruma hapa mkoa wa Dodoma na uhalifu. Lakini la tatu, tumekamata wahalifu. Mnavyoona kuna wahalifu wezi. Hawa ni wakabaji wanaotumia pikipiki. Kuna pikipiki mnazoona hapa, kuna moja MC 950 ALT Fecon na MC 538 BBK aina ya Sanergy. Hizi hutumika kufanya vitendo vya uhalifu kwa ukata, ukabaji na uporaji wa watu hapa mjini. Nazo zimekamatwa na washtakiwa wako mahabusu. Mtakazoziona pale mnaona vijana hawa, mnavyoona hawa ni wakabaji. Vijana wamekamata ambao wanazitumia katika uporaji. Wanakukwapua wakaondoka, au wakakunyang'anya chochote kama ni simu wakaondoka nazo. Pikipiki ndio zilikuwa zinatumika kwenye uhalifu wa aina hii. Kwa hiyo tutoe urai kwa wananchi ambao wanafahamu vitendo vya namna hii, nao watupe taarifa za uhalifu na wahalifu wa namna hii. Pikipiki za namna hiyo, vijiwe vya bodaboda watusaidie kwa kutupa taarifa za namna hiyo kuhusiana na uwezo wa namna hii. Lakini pia mnaona vijana hawa ni vibaka. Naona sura kama huyu. Angalia sura ni mkabaji, angalia sura ya huyu. Sura yake mnaweza kuona na kuacha kutundani. Unamuona nywele hizi.
Nyanyua kichwa.
Nyanyua kichwa akuone. Unaona makovu na muone na sura za wahalifu, angalieni makovu yao kuonyesha walivyo wahalifu. Unaishi na wajomba zake na wewe unakaa area A. Una baba na mama? Unaishi na mama peke yake. Wewe unakaa wapi?
Zota.
Kizota. Una baba na mama? Huna. Wako wapi?
Ashafariki.
Wameshafariki. Wewe unakaa airport.
Kaya poti.
Unaishi na nani?
Naishi na mzee.
Mama yuko wapi?
Mama yupo Arusha.
Kwa unaishi peke yako?
Naishi na mzee mkubwa.
Naishi na baba yako mkubwa. Kazi yako?
Kazi yangu mimi kufanya biashara.
Fanyeni kazi halali, mtaishia gerezani. Mfanye kazi, mfanye kazi.
Mtaishia
Na waliotoka gerezani nani na nani?
Nyosha mkono Mangero.
Selemani Juma, huyu alikuwa gerezani, ametoka jela. Huyu ametoka tarehe 16 mwezi wa 11, huyu alikuwa gerezani. Na huyu Mashaka alitoka tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu, mwaka jana gerezani. Huyu naye alitoka tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu. Mashaka yuko wapi? Maulidi. Maulidi yuko wapi?
Maulidi.
Huyu wa kwanza.
Huyu ametoka tarehe 5 mwezi wa kwanza Ijumaa iliyopita. Wao wote unaona walikuwa gerezani. Hawa wote hao.